بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu ma jaa fil iqsami ala Allah. Al-iqsamu ala Allah, mtu kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hatamsamehe mtu fulani au hatamuingiza peponi mtu fulani. Alhukmu ala al-insan biljannati au an-nar haqqun khalisun lillahi ta'ala. Kumhukumia mtu pepo au moto, Muislamu ukamhukumia pepo au moto, yatakaofahamu kuwa hiyo ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala sio juu ya mtu yoyote mwingine kumhukumia yoyote yule kuwa ni katika watu wa peponi au katika watu wa motoni. Bal min lawazim ar-rububiyyah, kuhukumia watu pepo au moto ni jambo linaloingia chini ya utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajuzu munaza'atuhu subhanahu wa ta'ala fi dhalika, na haijuzu kwa mtu yoyote kutaka kujipa jukumu hilo akawa atataka kuingilia kazi ambayo siyo yake, bali ni jambo linalomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah an Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu ardhah. Jundub ibn Abdullah al-Bajali al-Yamani رحمه رضي الله عنه وأرضاه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رجل، Mtume صلى الله عليه وسلم asema bwana mmoja alisema, wallahi la yaghfiru Allah li fulan, wallahi Allah hamsamehe mtu fulani yule, yale maovu anayoyafanya Allah hamsamehe. Hii hadithi imekuja katika kuwa ni dalili min al-adilla ala tahrimi al-iqsam ala Allah, uharamu wa kufanya kitendo kama hiki cha kumwapia Allah kuwa hamsamehe mtu fulani au hamuingizi peponi mtu fulani. Qala rajulun wallahi la yaghfiru Allah li fulan. فقال الله عز وجل، الله عز وجل akasema, من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر لفلان. من ذا الذي، استفهام إنكاري، ni nani huyo?
Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo alikemea na kulikataza. Yataalla alayya an yahlifu, wal aliyatu bitashdid al-ya al-halif, ni nani anayeniapia mimi alla aghfira li fulan, kuwa nisimsamehe mtu fulani. Inni qad ghafartu lahu wa ahbattu amalak, basi mimi nishamsamehe huyo unayesema kuwa simsamehe, mimi nishamsamehe. Wa ahbattu amalaka ay ahdartuhu, na amali zako zote sizikubali wewe. Wewe mwingine unajiona kuwa wafanya ibada sana, ukamdharau mwenzako mpaka ukamhukumia kuwa mimi simsamehe, basi yule mimi nishamsamehe na wewe sikubali amali zako. والحديث رواه الإمام مسلم. وفي حديث أبي هريرة أن القائل رجل عابد. Katika hadithi ya Abi Huraira kuwa yule aliyesema maneno haya ni mtu ambaye alikuwa afanye ibada, mtu wa ibada sana. Qala Abu Hurairah takallama bikalimatin awbaqat dunyahu wa akhiratahu, ay ahlakat, amezungumza neno ambalo limemwangamizia yeye dunia yake na akhira yake. Na hadithi ya Abi Huraira iliyopokelewa na al-Imam Abu Daud rahimahu radhiyallahu anhu wa rahimah, Abu Huraira radhiyallahu anhu asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kana rajulani fi bani Israil mutawakhiyaini, kulikuwepo na watu wawili katika Banu Israili, ni wale umma waliopita, walikuwa ni marafiki sana kiasi cha kuwa mpaka wamekuwa kuliko ndugu. Na Mtume sana akasema mutawakhiyaini. Fakana ahaduhuma yudhnibu, ikawa mmoja afanya dhambi, wal akharu mujtahidun fil ibada, na wapili ajitahidi sana katika kufanya ibada. Fakana la yazalu almujtahidu yara al-akhara ala adh-dhanb fayaqulu aqsir, akawa yule mmoja kila anapomuona yule anayefanya ijtihad katika ibada, kila anapomuona yule ndugu yake ambaye afanya madhambi amkataza, wacha haya mambo, wachana na kufanya madhambi. Fawajadahu yawman ala dhanbin, siku moja akampata yuwafanya dhambi mbele yake. Faqala lahu aqsir, akamwambia wacha kufanya mambo haya wewe, achana nayo haya mambo. Faqala, yule bwana akamjibu, khallini wa rabbi abu'ithta alayya raqiban, hebu niwache bwana na Mola wangu mimi, kwani wewe umetumilizwa uje unisimamie? Kuna watu wana majawabu ya kifidhuli kama haya. Sasa na wewe unapojibiwa kama hivi, ni lazima uwe utajidhibiti nafsi yako. Na hawa wako kama hawa pia leo, mtu yafanya madhambi, ndugu yake akimnasiha mwambie maneno kama, kwani wewe mtumwa uje uniangalie mimi? Sababu bwana mwambia niache na Mola wangu, usiniingilie bwana, kwani wewe umetumwa uje unisimamie mimi? Pamoja na kuwa huyu alichokisema ni makosa. Faqala, yule mwingine akamwambia, wallahi la yaghfiru Allahu lak, wallahi wewe Allah hakusamehe wewe. Amwambia mbele yake, wala yudkhiluka aljanna, na Allah wewe hakuingizi peponi wewe. Akaingilia jambo ambalo ni hukumu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo alipokosea, akamkatisha tamaa ndugu yake kutokamana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala awaita waja wake na kusema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Yeye huyu amkatisha tamaa ndugu yake, pamoja na kuwa yule ni mkosi, lakini hakuwa ni mwenye ruhusa ya kumwambia maneno kama haya. Qala, Mtume sana akasema, faqabadha arwahahuma, Allah akazichukua roho zao wote wawili, wakafa wote wawili. Fajtamaa inda rabbil alamin, wakakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wote wawili. Faqala lihadha almujtahid, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia huyu aliyekuwa akijitahidi katika ibada, akunta bi aliman au ala ma fi yadi qadiran, ulikuwa wajua kuwa mimi nitamhukumia huyu kuwa ni katika watu wa motoni na kuwa sitomsamehe, ulikuwa wajua ile hata ukalisema? Au ala ma fi yadi qadiran, ama ulikuwa na uwezo wa kile ambacho kiko katika mikono yangu, yani wewe ndio waingiza watu peponi na motoni. Waqala lilmudhnib, kisha akamwambia yule aliyefanya makosa madhambi, idhhab fadkhulil jannata birahmati, nenda wewe kaingie peponi kwa rehema zangu, kaingie peponi kwa rehema zangu. Waqala lilakhar, na yule mwingine akamwambia idhhabu bihi ila an-nar, na huyu nendeni naye motoni, tieni motoni. At-ta'alli ala Allah, jambo ovu sana, na hili hali tukamani isipokuwa na mtu ambaye ana ujub na ghurur na nafsi yake, kuwa yeye khalas amefika mpaka kuhukumia watu. Maal asaf, hili jambo lafundishwa katika kitabu Tauhid, na alhamdulillah wanaosomesha kitabu hiki ni ahli sunna. Na leo utawapata ahlul bid'a wakiwanyoshia kidole ahli sunna, sema wale wahukumu watu waenda peponi ama motoni. Sisi tuwafundisha watu tauhidi hii, nyi hamwezi kutufundisha tauhidi alhamdulillah, kwa sababu hamtaki kusoma, mkafikia kunyoshia watu kwa awamu. Wale washawaingiza watu wote motoni. Nani aweza kusema tena jambo kama hilo baada ya kusikia maneno kama haya? Kwa mkisikia mtu akwambia kuwa wale wajiona wao peke yao waenda peponi, watu wote waenda motoni, kadhab, yakdhib. Na wengine wallahi yuwajua kama yosema urongo, yuwajua. Kuna kitabu Usulul Bid'ah wa Usulus Sunna, jina kama hilo, la mmoja katika Qudhat wal Bahrain rahimahullah, kama sikukosea, kwa qadhi, memsahau jina, azungumza tukio pale ndani kuwa hili tukio limetokea, mmoja katika ahlul bid'ah amesimama awaambia watu, mwasemaje nyinyi kuhusu kumswalia mtume, ni sunna ama ni haramu? Wale awamu wasema ibada kubwa. Sasa basi muona wale wasema haifai kumswalia mtume. Kisha sema mwasemaje kuhusu dua, yafaa kuomba dua ama haifai? Dua ni ibada kubwa sana. Basi wale wakataza watu kuomba dua. Akawa yotumia huu uslubu mpaka kamalizana na wale watu wakaondoka. Mwenzake yuko pale yamsikiliza pia yeye kama yeye, lakini akamwambia sasa ulikuwa fanya nini pale? Wewe wajua kweli wale jamaa kweli wasema haifai kumswalia mtume? Asema nini wewe, najua ni urongo, nataka watu wachukie tu wasiwasikilize. Mimi najua kama ni urongo unaosema, lakini basi tu ili watu wasisikilize nafanya uslub shaytani. Huu ndio uslubu wa ahlul bid'ah. Kwa jambo la kumhukumu mtu kuwa ni wa peponi au ni wa motoni ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu achunge ulimi wake. Abu Huraira asema takallama bikalimatin au baqat dunyahu wa akhiratahu, amezungumza neno lililokuwa sababu ya kuangamiza dunia yake na akhira yake. Na hii pia kuna hadith alipokea Imam Tirmidhi rahimahullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati ma yadhunnu an tablugha ma balaghat Yaktubu Allahu lahu biha sakhatahu ila yaumi yalqaha. Sallallahu alaihi wasallam. Mtu aweza kuzungumza neno hilo asidhanie kuwa litafikia pale litakapofikia. Aona neno dogo tu, pengine afanye istihza na dini, afanye jambo yani yeye waona ni dogo tu, si chochote, pengine labda awachekesha watu, awafurahisha kwa kufanya istihza na dini ya Allah. Mtume sallam asema yaktubu Allahu biha sakhatahu, kwa neno hilo Allah akamhukumia na kumwandikia ghadhabu zake na hasira zake, ila yaumi yalqah, mpaka atakapokutana naye. Kwa neno tu, kalima moja. Yahlifuna billahi ma qalu wala qad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim. Angalia hawa wamekufuru kwa kalima. Mtu achunge sana ulimi wake anapozungumza. Munasabatu dhikri hadha albab likitab at-tauhid, munasaba kutaja huu mlango wa kitabu tauhid, أن الإقسام على الله إذا كان على وجه الحجر على الله فهو مناف للتوحيد. Kumuapia Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni katika wajhi wal hajr. Hajr ni mana at-tasarruf, kumzuia mtu kufanya vile anavyotaka. Sasa huyu ni kama amzuia Allah, msamehe huyu, usimsamehe huyu, huyu mtie peponi, huyu usimtie peponi. Si kazi yako wewe, sababu kitendo hiki unachokifanya ni kinyume na nini? Na tauhid. Li'annahu min su'il adabi ma'a Allah ta'ala, kwa sababu ni katika adabu mbaya. Mtu huyu amiliana na Mola wake kwa adabu mbaya. Hii ni katika adabu mbovu. Watu wengi wafikiria adabu ni baina ya mtu na wenzake peke yake. La, bali kuna adabu ambazo ni lazima Muislamu ajipambe nazo baina yeye na Mola wake. Lakini kuna watu wameshughulishwa sana na adabu baina yeye na mwenzake, akawacha adabu baina yeye na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo hizo ndio zilikuwa zitangulize kisha hizi zingine, na zote ni muhimu. Lakini adabu baina yeye na Mola wake ni muhimu zaidi za kutangulizwa mwanzo. Na hizi adabu utaziona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه من سوء الأدب مع الله تعالى. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر النبي صلى الله عليه وسلم على وجه التحذير من خطر اللسان. Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari katika waji wa kututahadharisha kutokamana na hatari ya ulimi. Anna rajulan halafa anna Allah la yaghfiru lirajulin mudhnibin, bwana mmoja ameapa kuwa Allah hamsamehe mtu fulani aliyekuwa afanya dhambi. Fakaannahu hakama ala Allah wa hajara alayhi, ni kama amemhukumia Allah subhanahu wa ta'ala na kumzuia Allah subhanahu wa ta'ala eti asifanye kile anachokitaka. Kama nani wewe? Lamma i'taqada li nafsihi 'inda Allah min al-karama wal-hadh wal-makana, amesema hayo kwa kuwa aitakidi kuwa yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu, ana nafasi kubwa, ana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika almudhnib min alihana, na akawa aitakidi kuwa yule mwenye dhambi si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu mtwevu kwa sababu afanya madhambi. Kwa hiyo mimi nina cheo zaidi yake, naweza kusema aingizwe peponi au motoni, na si kweli. Bali mitume wa Allah alayhi salatu wassalam hawana uwezo huo wa kumwambia mtu ingia peponi ama ingia motoni. Bali mtume wetu Muhammad sallama ambaye ndiye mbora wa mitume wote, bali mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam, awaambia masahaba wake kuwa wafanye bidii katika amali, na akawakumbusha wa'lamu, na mujue nyote nyinyi, Anna ahadakum lan yudkhilahu amaluhu aljanna, hakuna yeyote kati yenu nyinyi ambaye amali yake itamuingiza peponi. Ni rehma za Allah. Hata ukafanya amali gani hujafikia thamani ya amali zako kuingia peponi, ni kwa rehma zake. Masahaba wakamuuliza, pia wewe ya Rasulullah, wewe pia hutoingia katika pepo ya Allah isipokuwa kwa rehma za Allah? Akasema hatta ana, hata mimi pia, illa an yataghammadani Allah birahmatin minhu wa fadl, mpaka atakaponifunika mimi Mola wangu kwa rehma zake na fadhila zake. Sasa ikiwa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema maneno kama haya, ni nani wengine wa kuwahukumia watu peponi au motoni? Na ndio hapo utapata kosa la ghulatu sufia la kusema kuwa walii ana uwezo wa kumuingiza mtu yoyote peponi au motoni na kumtoa mtu yoyote motoni kumuingiza peponi. Wasema mawalii wana nguvu hizo. Si kweli. Hakuna walii zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taja mawalii wote, hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yeye asema maneno kama haya. Kwa hakuna kiumbe ana uwezo wa kumhukumia yoyote moto au pepo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, muumbaji peke yake aliyewaumba viumbe. Qala wa hadha idlalun ala Allah wa su'u adabin ma'ahu. Idlalun yani ishtira, huu ni ujasiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni adabu mbovu na Allah subhanahu wa ta'ala. Aujaba lidhalika ar-rajul ash-shaqa wal-khusran fi dunya wal-akhirah, jambo ambalo limemwajibishia yule bwana kupata hasara dunia na akhirah. Munasabatu dhikri alhadithi lilbab, munasaba wa kutajwa hii hadithi katika mlango, annahu yadullu ala tahrim al-iqsam ala Allah ala wajhi al-hajr ala Allah wal-i'jab bin-nafs, wadhālika naqsun fi at-tauhid. Hapa yatakatufahamu hii hadithi si dalili ya kuwa huyu bwana alikuwa kafiri kwa hili neno alilolisema. Hii si dalili ya kuwa amekufuru na kutoka katika Uislamu, bali hii ni naqs katika tauhid. Pamoja na kuwa Allah amemhukumia kwenda motoni, atamadhibu kwa kadri ya dhambi zake, kama tunavyofahamu katika i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa kuwa hiki kitendo chahesabika ni kabira min kabair dhunub, na ni naqsi kubwa katika naqs kwenye tauhid ya Muislamu. Sheikh Al-Fawzan asema hii hadithi ni dalili ya uharamu wa kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala kwa wajhi kana kwamba wataka kumfunga Allah subhanahu wa ta'ala afanye unavyotaka wewe. Sababu hili latokamana na mtu kujiona nafsi yake kuwa hakuna kama yeye, na huu ni upungufu mkubwa katika nini? Katika tauhid. Lakini ukiangalia upande mwingine, ikiwa al-iqsam ala Allah ni katika wajhi wa husn adh-dhann, hukumu yake tofauti. Ndio hapa katika ma yustafad min al-hadith, Sheikh Al-Fawzan akataja faida ya kwanza, tahrimu al-iqsam ala Allah illa idha kana ala wajhi husn adh-dhann bihi wa ta'mil al-khair minhu, isipokuwa ikiwa katika wajhi wa kuwa na dhanna nzuri na Allah na kutarajia khairi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallam akataja yule Ash'ath Aghbar, law aqsama ala Allah la abarrahu, law kama atamwapia Allah jambo, Allah atamsikiliza katika lile jambo na kumfanyia, yani atamkubalia ombi lake. Al-iqsam ala Allah katika wajhi alkhairi ni kama vipi? Wapo katika salaf, kusoma katika tarehe ya salaf, na hili jambo liliwahi kutokea katika mji wa Madina. Nimemsahau jina mmoja katika salaf. Kulikuwa na ukame, ukame sana, Wakatoka Waislamu wakaswali swala ya kuomba mvua, wakarudi mvua haikunyesha. Mvua haikunyesha. Huyu bwana akaamka usiku akielekea msikitini Masjid an-Nabawi, akaingia akaswali peke yake qiyamul layl. Ajua hakuna mtu yomona. Kumbe mmoja katika maulama wa salaf alikuwa tayari ashafika msikitini, yuko nyuma na yuamsikia wakati waomba dua. Huyu bwana akasema, uqsimu alayka ya Allah an tunzila al-matar, na kuwapia ya Rabbi uiteremshe mvua. Yani kama kusema wallahi ya Allah utaiteremsha mvua. Watu wapata tabu kwa husnu dhann na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale mvua ikaanza kunyesha. Na mtu mmoja tu pekee. Yule mmoja katika ulama ul hadith, sikumbuki jina lake, akamfuata nyuma, huyu nani? Watu wametoka wote wakaomba mvua wakarudi hakuna mvua. Huyu amesema hivi, aqsama ala Allah. Bila shaka na cheo kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaenda mpaka akamjua pale alipo. Kumbe ni mtu seremala, ala riziki yake ya halali, fanya ibada zake, hajulikani wala watu hawamjui, ni mtu tu wa kawaida tu. Akaja akamtembelea siku ya pili. Na ni kama kwa mfano umetembelewa na mtu ama kama kwa mfano waishi katika nchi kuna maulama, yule mwanachuoni mkubwa aje akutembelee wewe, ikawa ni mulfit linadhar, watu al-imam fulani amekuja kumtembelea fulani, akamwambia jazakallahu khairan, nilikuwepo nikasikia ile dua uliyotuombea na mvua ikanyesha. Yule bwana akabadilika sura yake, ye hakutarajia kuwa kuna mtu yomsikia yuwajua kile alichokifanya, na ndio ikawa sababu ya kugura mji wa Madina. Akaondoka pale. Maana kinachofuata itakuwa ni ishara, kisha watu, na mimi niombee dua bana, na mimi niombee dua, mwisho ile ikhlas ipotee. Almuhim, wataja kuhusu wengi katika salafu waliokuwa katika hali kama hii. Hii la ba'sa bihi, la ba'sa bihi. Ndio hapa akasema illa idha kana ala wajhi husn adh-dhann bihi. Thaniyan, wujubu husn al-adab ma'a Allah, wajibu wa kuwa na adabu nzuri na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kumalizia, shiddatu khatar lisani wa wujubu hifdhihi, hatari kubwa ya ulimi na uwajibu wa mtu kuhifadhi ulimi wake, achunge kila anachokizungumza, haswa ikija katika masala ya dini. Watu wengi huzungumza sana masala ya dini bila ya ilmu. Nyinyi muona haya maneno haya. Kuna watu, kuna mji fulani tulitembea, kuna kesi inaelezewa, watu kwenye vikao vya kahawa wazungumza, kisha wazungumza swala fulani la kidini, kisha mmoja ambaye wenzake, wajua hayo maneno uliyosema wewe ushakufuru, ashamtoa katika Uislamu. Sasa yule maskini akisikia ushakufuru, anamwambia sasa mfanyeje? Piga shahada basi, piga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, piga shahada, ati wamrudisha katika Uislamu. Yani watu wafanye jambo la dini ni mchezo tu, mpaka vikao vya kahawa watu wazungumza mambo ya dini, watoana katika Uislamu, wakiingizana katika Uislamu. La, ukifika kwenye kahawa zungumzia kashata bei gani, labania bei gani, kula hizo, uende zako. Ikiwa huyajui mambo ya dini, achana nayo. Waweza kuzungumza neno likawa ni sababu ya wewe kuhasirika dunia wa ukhra. Mtu achunge sana ulimi wake anapozungumzia suala linalofungamana na dini ya Allah. Haikusaidii wewe, haikusaidii kuwa una hamasa katika dini, sababu huyu bwana kile kilichompelekea pengine yaweza kuona ana ghera, kwa nini afanya dhambi, wallahi Allah akusamehe. Hiyo haikusaidii wewe. Jambo hilo usione kuwa ndio litakuwa ni shafaa kwako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukamhukumia mtu pepo au moto. Haikusaidii. Kwa mtu ajidhibiti ulimi wake, sababu ulimi ni hatari sana kwa mwanadamu. Wallahu almusta'an.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.